Na katika uchaguzi wa mwaka huu viongozi wa dini hususan wachungaji katika kaunti ya Taita Taveta hawajaachwa nyuma katika siasa, huku mchungaji Godfrey Mwanjulu wa ACK na kasisi Dickson Opiae wa Pentecostal wakijitosa katika kinyang'anyiro cha ubunge wa Voi na mwakilishi wadi wa Bura mtawalia. Viongozi hao wa kidini wamesema azma yao inaongozwa na Biblia Takatifu katika kitabu cha Methali 29:2. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Taita Taveta.
Kulingana na mchungaji Godfrey Mwanjulu na kasisi Dickson Opiayo, wamejitosa katika kinyang'anyiro cha ubunge wa Voi na mwakilishi wadi wa Bura baada ya kupokea kilio cha wananchi katika ofisi zao kuhusiana na ukosefu wa huduma na maendeleo.
Kwa hivyo ni lazima nijiingize katika haya mambo ya siasa ili nisaidie hawa watu ambao wanakuwa na matatizo ya watoto kwenda shule, kunakuwa na matatizo ya barabara, matatizo ya maji.
Lile pato dogo ambalo hawa wazazi wanapata linaweza kufanya mambo mengine yakasaidia. Yeah. Bado mzazi huyu anakumbwa na mambo ya afya, na afya tunajua imekuwa ni changamoto. Utakwenda hospitali utakuta wakati mwingine madawa hakuna, inabidi ukanunue dawa chemist. Sasa ukute huyu mzazi, mtoto amefukuzwa, amekuja nyumbani anataka karo tena, labda hali ya ugonjwa imeingia, bado tena anatarajiwa atoe pesa aende akanunue dawa, bado kuna chakula kinangoja, kuna nguo, kuna mengine maendeleo ambayo anatakana yafanywe. Kwa hivyo hali hiyo mimi inanipatia msukumo kabisa kwamba kipao mbele nitapeana mambo ya bursaries.
Mwito wao kuhudumia Wakenya kama wanasiasa unaongozwa na Mungu kupitia Biblia Takatifu, hivyo wana imani ya kuwa watatwaa ushindi.
Siasa kwanza inatakana ifanywe na watu wa Mungu, kwa sababu wao ndio wanaweza kuthaminiwa na maisha ya watu. Huyu ni mtu ambaye ameona kuna ufisadi, yeah? Anaingia katika uongozi ili kusudi aende kuweka uongozi ambao hauna ufisadi. Kuna dhambi gani hapo?
Kuna maandishi na maandiko mengi sana katika Biblia ambayo inazungumza juu ya mtu wa Mungu kuwa kiongozi. Ukiangalia katika kitabu cha Mithali 29 mstari wa 2 inasema ya kwamba mwenye haki akiwa katika utawala watu wanafurahi, wala ila mwovu akiwa katika utawala watu huugua.
Vilevile, baadhi ya viongozi wa dini tajika waliojihusisha na siasa kama vile marehemu Askofu Desmond Tutu wa Afrika Kusini na wengine ni baadhi ya wale wanaofuata nyayo zao.
Tuko na rais ambaye ni mchungaji, hata sio mmoja, yeah? Kama sijakosea ni wa Malawi, ni mchungaji, wa Seychelles ni mchungaji. Kuna wale waliotangulia kama kina Archbishop Makarios walikuwa ni wachungaji. Kuna wakereketwa ambao wa kisiasa, marehemu Askofu mkuu wa South Africa Desmond Tutu.
Nikishindwa ni sawa, wakiona wanipe ni sawa, si wakiona wasinipe tena ni sawa.
Mchungaji Godfrey Mwanjulu anawania nafasi ya ubunge wa Voi kama mgombea kujitegemea baada ya kukosa tiketi ya ODM katika mchujo uliopita. Katika uchaguzi wa mwaka 2017, Mwanjulu hakufaulu alipowania ubunge wa Voi kwa tiketi ya chama cha ANC. Hadi sasa wachungaji zaidi ya 8 wamejitosa katika kinyang'anyiro cha mwaka 2022. Hezron Kimari, KTN News, Taita Taveta.
Ama kweli uongozi ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kwingineko ni kuwa serikali imetoa fedha kwa ajili ya ufadhili wa masomo katika shule ya umma za msingi na sekondari, yani free primary and